This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Kwa neno la siku ya leo ningependa tusome katika Samueli wa pili mlango wake wa 7, 2 Samuel chapter 7. Tunasoma Samueli wa pili na tunasoma mstari Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wake wa 18 hadi 20. 2 Samuel chapter 7 and verse number 18 to verse number 20. Maandiko anasema kwamba ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hadi hapa? Mstari wa 19. Tena jambo hili lilikuwa ndogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumishi wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa namna ya kibinadamu, e Bwana wangu. Mstari wa 20, na mimi Daudi nikuambie nini tena zaidi? Haleluya. Nikuambie tena nini zaidi, iwapo wewe umemjua mtumishi wako, e Bwana wangu? Haleluya. Na nimekuwa nikiongea kuhusu maombi ya kukumbuka ama the prayer of remembrance. Bwana asifiwe sana. Maombi ya kukumbuka. Maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno ya Daudi. Wakati mmoja maandiko yanatuambia aliketi na akiwa mbele za Bwana katika maombi, akaanza kuuliza Mungu, yaani mimi ni nani? Kwa nini Mungu umenichagua? Umenifikisha mahali ambapo nimefika leo? Yaani akawa na wakati wa kuacknowledge yale mambo ambayo Mungu amemtendea. Akawa na wakati wa kukumbuka kule Mungu amemtoa na yale mambo ambayo Mungu amemtendea. Praise the name of the Lord. It is called the prayer of remembrance. Ni wakati ambapo Daudi alikaa akatafakari, akaangalia maisha yake, akaona kule ametoka, akaangalia maisha yake, akaona yale yametendewa na Mungu. Maandiko anasema akaanza maombi, akauliza Mungu, mimi Daudi nikuambie nini? Mstari wa 18 anauliza, mimi ni nani? Who am I? Who am I? Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Mungu akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hadi hapa? Praise the name of the Lord. Huu ulikuwa ni wakati very special katika maisha ya Daudi, wakati wa kukumbuka kule Mungu alikuwa amemtoa. Praise the name of the Lord. Ili tukaweze kuelewa kile ambacho kilikuwa kimetokea ili Daudi ajipate ameketi, na haya si yale maombi ya fujo. Maandiko anasema alikuwa ameketi. Praise the name of the Lord. Ili tuelewe alifika hapa kwa njia gani. Maandiko yanatuambia katika mstari wa kwanza, ukirudi pale verse number 1, maandiko anasema ya kwamba wakati Daudi aliangalia maisha yake na akaangalia ushindi ambao Mungu amempea, verse number 1, maandiko anasema kwamba ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mstari wa pili, yani alikuwa amestarehe, alikuwa ametosheka, alifika mahali alikuwa hana maadui, anapigana na wao. Maandiko anasema mfalme akamwambia nabii Nathani, akamwambia ya kwamba itakuwaje mimi nikae kwa nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia? Yaani alikaa akaangalia vile Mungu amemstarehesha, akaangalia ile nyumba anakaa, ile nyumba ambayo anaishi, akawa na mzigo ndani yake, akasema itakuwaje nikae kwa nyumba kama hii na sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia? Mstari wa 3 maandiko anasema nabii akamwambia, fanya kama vile ambavyo unatamani, kama ilivyo katika moyo wako, Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini maandiko anasema kwamba usiku huo huo, mstari wa 4, maandiko anasema kwamba wakati nabii alimnenea maneno yale, akamwambia fanya kama vile unatamani, Mungu ako pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, mstari wa 5, nenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Mstari wa 6, kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani. Mstari wa 7, verse number 7, mahali kote nilikokwenda na wana wa Israeli, je, nilisema kwa mtu yeyote ama kwa waamuzi? Niliwaagiza kuwalisha, niliwaagiza wanijengee nyumba ya mierezi, ama niliwauliza mbona hamjanijengea? Mstari huo mwingine ni Mungu ametumana kwa Daudi, anasema aende aulizwe, umewahi sikia nikicomplain, nikiuliza mbona sijajengewa? Na maandiko anasema basi sasa mwambie Daudi mtumishi wangu maneno haya, nilikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mawazo haya yalikuja kwa Daudi ya kumjengea Mungu, maandiko anasema kwamba Mungu akasema, nenda kwa Daudi umwambie mambo mawili. Jambo la kwanza, umuulize, je, ulisikia kama nililalamika wakati wana wa Israeli walikosa kunijengea nyumba ya mierezi? Sijawahi lalamika siku hata moja. Jambo la pili, mwambie Daudi akumbuke. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa anatumana kwa Daudi akumbushwe kule Mungu alikuwa amemtoa. Akamwambia, mwenda mwambie Daudi akumbuke ni mimi ambaye nilimtoa katika zizi la kondoo. Bwana asifiwe. Katika kuandama kondoo ili awe mkuu juu ya watu wangu. Ni mimi nilimfanya hivyo. Praise the name of the Lord. Mstari wa 9, Mungu akatumana akasema kwamba nami nimekuwa pamoja nawe. Sasa anasema Daudi akumbushwe, nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Kwa ufupi, Mungu wakati aliona mawazo ya Daudi na akaona moyo wake, Maandiko yanatuambia kwamba akatumana aende akumbushwe kule Mungu amemtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatumana Daudi aende akumbushwe. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu alitumana kwa Daudi akumbushwe? Praise the name of the Lord. Unajua wakati Daudi aliangalia maisha yake akaona amestarehe. Akaangalia maisha yake akaona mali iliyomzunguka, akaona ile nyumba anakaa, na akaangalia sanduku la Mungu akalidharau. Bwana asifiwe sana. Aliangalia sanduku la agano akalidharau. Akaona nyumba yenye anaishi na sanduku la Mungu akasikia amelidharau. Praise the name of the Lord. Na akawa ni kama sasa anataka kusaidia Mungu, ni kama sasa anataka kuonyesha Mungu ya kwamba hajui kujijengea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa ni kama sasa anataka kufundisha Mungu jinsi ya kujipanga. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu aliona moyo wake, akaona vile Daudi moyo wake umeinuka, akaona vile Daudi amedharau sanduku la Mungu. Maandiko yanasema usiku huo huo hata Mungu hakungojea, Mungu hakusubiri usiku uishe, akatumana, nenda umwambie akumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya mambo haya yote ndio tunaona maandiko yanatuambia wakati Daudi alisikia ujumbe wa Mungu, haleluya, maandiko yanatuambia alienda akaketi chini, akaanza kukumbuka kule Mungu amemtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea kuhusu ujumbe huu kwa sababu mara kwa mara watu husahau. Mara kwa mara watu hujipata mahali ambapo wanasahau kule Mungu amewatoa. Kwa hivyo maombi ya kukumbuka ni maombi ya aina gani? Ni maombi ambayo watu huwa wana reflect, wanaangalia nyuma, wanachunguza kuangalia kule wametoka. Ni maombi ambayo hutokana na watu kuangalia nyuma na kuona kule ambako Mungu amewatoa. Ni maombi ambayo hutokana na kuangalia nyuma na kuona matendo ya Bwana na makuu ya Bwana katika maisha yetu. Amen. Prayers of remembrance. These are prayers that arise from looking back and seeing what God has done in our lives. These are prayers that result from reflecting back and seeing the journey that we have walked with God. Kwa hivyo maandiko yanatuambia wakati Daudi ilikaa ni kama anasahau kule Mungu amemtoa. Wakati alifika mahali akaona ni kama sasa Mungu hajui kujipanga, yeye ndiye anajua kujipanga. Maandiko anasema Mungu akatumana kwa Daudi akumbushwe. Akaambiwa na mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia nikwambie, kumbuka ulikuwa unachunga kondoo, ulikuwa mtu ambaye hauna kitu, ulikuwa umesahaulika.
Mungu amenituma nikuambie, kumbuka yeye ndiye alikutoa huko akakuinua. Praise the name of the Lord. Akakufanya kile ulicho leo. Yeye ndiye Mungu ambaye amekubariki. Yeye ndiye amekupa utawala. Yeye ndiye amekupa mali. Yaani ni kama Mungu alikuwa anauliza Daudi, kwa nini unadharau sanduku langu la agano? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama Mungu alikuwa anamuuliza Daudi, kwa nini umesahau? Ni juzi juzi tu. Amen. Hali yako ilikuwa mbaya zaidi hata kuliko sanduku la agano. Praise the name of the Lord. Na ukisoma maandiko utaona ya kwamba time and again God comes to people to remind them where he has taken them from, to remind them the things that he has done in their lives, kwa sababu wanadamu ni wa kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho huvutia Mungu, kama kuna kitu ambacho huwa kina attract Mungu, ni kuona watu ambao hawasahau kule ambako Mungu amewatoa. Wakati Mungu anaona watu ambao hawasahau safari ambayo ametembea na wao. Praise the name of the Lord. It is very easy to forget. Watu sahau kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa karibu kusahau kule Mungu alikuwa amemtoa, na akaona ni kama ni yeye amejisaidia. Sasa alikuwa anataka kusaidia Mungu. Mungu akamuuliza, wewe ni nani ulisikia akisema nililalamika ya kwamba sanduku la agano haliko katika nyumba ya mierezi? Kwa nini Daudi unasahau tu juzi ulikuwa unachunga kondoo, hauna nyumba, hauna jina? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa ameanza kusahau. Sasa wakati Mungu alitumana, Daudi akawa na hekima, akajua Mungu anazungumuza. Mungu anataka Daudi akumbuke kule ametoka. Praise the name of the Lord. And that's what the Bible says, that David sat down, akatafakari, akaangalia nyuma. Maandiko anasema kwamba akaona kweli mahali ambapo amefika ni Mungu amemleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Every time, ama niseme every now and then, it is needed that people will sit down to look back and reflect and see where God has taken them from. Kama kuna kitu ambacho Mungu tafuta ni hiyo culture watu kukaa chini kuangalia nyuma. Maandiko anasema Daudi alikuwa amekaa chini. Ni mara ngapi watu hukaa chini kuangalia nyuma, kutafakari kule Mungu amewatoa? Ni mara ngapi watu hukaa chini wanaanza kuhesabu matendo ya Mungu katika maisha yao? Many times we are caught up by the things that we desire, the things that we want God to do, but there are many times that we forget to look back and see what God has done. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia neno la Mungu nikaona ya kwamba kwa wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaonya na akawaambia ya kwamba maisha yao yote na vizazi vyao vyote wasije wakasahau kule Mungu alikuwa amewatoa, wasije wakasahau yale mambo ambayo Mungu alikuwa ametenda katika maisha yao. Praise the name of the Lord. In the book of Deuteronomy chapter number 8. Tusome katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 8 and verse number 7. Deuteronomy chapter 8. Hallelujah. Deuteronomy chapter 8 and verse number 7. Maandiko anasema, we are reading to verse number 11. The Bible says, kwa kuwa Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri. Mungu alikuwa ametumana wana wa Israeli wapewe ujumbe huu. Wakaambiwa ya kwamba Mungu anawaingiza katika nchi nzuri na anawaingiza katika nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vinavyobubujika katika mabonde na milima. Mstari wa 9. I mean verse number 8. Maandiko anasema ya kwamba nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Yaani mtumishi wa Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, Mungu anawaingiza mahali pazuri. Kuna mambo Mungu atawatendea. Haleluya. Kuna miujiza ambayo Mungu atawatendea. Kuna mema Mungu atawatendea. Mstari wa 9. Let's continue. Nchi utakayokula mikate humo. Mungu akasema ya kwamba anawapeleka katika nchi ambayo watakula mikate pasina shida ama pasipo shida. Anawaambia kwamba hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake munaweza kuchimba shamba. Mstari wa 10. Verse number 10. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Mungu akawaambia kwamba mtakula na mshibe, lakini mkikula na mshibe mshukuru. Hallelujah. You give thanks. Verse number 11, maandiko yanasema, mstari wa 11. Jihadhari. Mungu akatumana waambie jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Mungu alitoa onyo kwa wana wa Israeli kabla hajawabariki, kabla hajawafikisha kule alikuwa anawapeleka. Akasema waenda waambiwe ya kwamba nitawatendea mema, nitawaingiza katika nchi iliyo na unono na mazuri, lakini waambiwe ya kwamba wachunge, wakisha kula na kushiba wasinisahau. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa anajua ya kwamba wanaweza msahau baada ya kuwatoa Misri na kufanya matendo makubwa, kugawanya bahari ya Shamu, haleluya, kuangamiza Farao na majeshi yake, baada ya kuwalisha jangwani, kutoa maji kwa mawe. Mungu alikuwa anajua hawa watu wanaweza sahau. They can forget. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema Mungu akaitoa kama amri, akawaambia kwamba itakuwa ni dhambi kwao kusahau kule Mungu amewatoa. Haleluya. Itakuwa ni dhambi kwao kusahau matendo ya Bwana katika maisha yao. Praise the name of the Lord. And very quickly I want to mention to us, why is it so important for us time and again to make prayers of remembrance? Nimesema kwamba haya ni maombi ambayo hutokana na kukumbuka kule Mungu ametutoa. Unapotafakari, unahesabu yale mambo Mungu amekutendea, unakuwa na shukrani, unamsifu Mungu, unaangalia nyuma, unasema na kushukuru Bwana kwa sababu ya kule umenitoa, na kushukuru Bwana kwa sababu ya safari ambayo tumetembea na wewe. Asante Bwana kwa sababu ya haya na haya na haya. Every time God desires these prayers. Why are they so important? One reason ni kwa sababu maombi haya huwa yanatuepusha na dhambi ya kusahau. Praise the name of the Lord. The prayers of remembrance deliver us from the sin of forgetting. Ni dhambi kusahau yale mambo Mungu ametendea watu. Praise the name of the Lord. Nasema hayo kwa sababu Mungu anajua watu usahau. Na akisema haya maneno yote alikuwa anajua watu wanaweza sahau. Praise the name of the Lord. And one of the issues, one of the challenges that people today they are facing in their spiritual life and they don't know, it is because they have forgotten the things that God has done. Na kwa sababu ya kusahau imehesabika dhambi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ishara nitawaonyesha kama muda utaturuhusu. Kuna ishara ambazo huonyesha mtu amesahau kule Mungu amemtoa. Kuna mambo ambayo huonyesha mtu amesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo Mungu akiangalia huwa anaona ya kwamba huyu ni kusahau, amesahau. Kwa hivyo wakati Mungu aliangalia Daudi, akaona vile anaongea, akaona moyo wake, akajua huyu ni kusahau, ameanza kusahau. Bwana asifiwe sana. Na akatumana Daudi akumbushwe. Praise the name of the Lord. And because David was a wise man, ni mtu ambaye alikuwa anajua sauti ya Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anadiscern kwa haraka vile Mungu anataka. Akabadilisha mawazo hayo, akaingia katika maombi ya kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kukumbuka kule Mungu amemtoa. Akauliza Mungu, mimi ni nani? Akauliza Mungu, yaani nyumba yangu umeifanya hivi? Yaani Mungu umenifikisha hapa. Glory be to God. Akaanza kushukuru Mungu na kumsifu Mungu. Praise the name of the Lord. And that is what God wanted. Mungu alitaka Daudi aanze kukumbuka na kuhesabu matendo ya Bwana. Kwa hivyo wakati tunafanya maombi haya ya kukumbuka, kitu ambacho huwa tunafanya ni ya kwamba huwa tunaepuka dhambi ya kusahau. The prayer of remembrance refreshes our minds to acknowledge God's working in our lives so that we don't forget and sin against God. Bwana asifiwe sana. Watu wanaposahau yale mambo ambayo Mungu amewatendea, basi huwa inahesabika kuwa dhambi kwao. Hallelujah. There are several people in the Bible that forgot, walisahau mambo Mungu aliwatendea. Wakasahau kule Mungu amewatoa, kama Sauli mfalme akasahau kule Mungu alikuwa amemtoa na akafanya maovu kinyume na makusudi ya Mungu. Watu wanaweza sahau. Praise the name of the Lord. Na nimekuja kuona ya kwamba kuna watu wanauliza mbona Mungu hawatembelei vile alikuwa anawatembelea. Kuna watu leo wanashangaa mbona Mungu hakuji kwao vile alikuwa anakuja. Mbona hawasikii sauti ya Mungu vile walikuwa wanasikia? Leo kuna watu wanauliza mbona presence ya Mungu haishukagi vile ilikuwa inashuka kwao? Ni kwa sababu kuna mambo Mungu ameona, akaona hawa watu wamesahau, waliacha maombi ya kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. So time and again, God is always waiting for us to come. Amen. To come and make prayers of remembrance. Haya ni maombi ya kushukuru na kusifu Mungu unapoangalia nyuma kule amekutoa. Bwana asifiwe sana. Hata ikiwezekana unahesabu maisha yako ya utotoni yote. Yaani unamwambia Bwana, ni wewe ulinitembelea. Amen. Ukanivuta kwako, nikaokoka nikiwa mtoto. Ni wewe Bwana ulinifunza njia zako. Ni wewe Bwana ambaye ulinilinda utotoni mwangu. Ni wewe Bwana ambaye ulinihifadhi. Ni wewe Bwana ambaye ulinipigania. Yaani haya ni maombi ambayo hupendeza Mungu.
Praise the name of the Lord. When we make prayers of remembrance, tunapokumbuka yale mambo Mungu ametenda. Glory be to the name of the Lord. Nataka tunilete kwa sababu ya muda ishara moja ambayo huonyesha ya kwamba mtu amesahau. What is one of the signs that shows that people have forgotten what God has done, where he has brought them from? One of the signs inaitwa kiburi. The spirit of pride is one of the signs that people have forgotten. Mungu hujua aje ya kwamba mtu ameanza kusahau? Anapoona ishara za kiburi. Haleluya. Niliangalia nikaona ya kwamba Daudi kile ambacho kilikuwa makosa katika moyo wake ni kuona ni kama Mungu ameshindwa. Lengo lake la kutaka kumjengea Mungu haikuwa shida. It was a good thing. Na Mungu hakuwa na shida na kujengewa. Ilifata alimwambia kwamba nitajengewa na Solomon, lakini wewe kuna shida lazima nirekebishe. Hiyo attitude ya kuona ya kwamba sasa unaweza kosoa Mungu. Alifika mahali Daudi akaona ni kama Mungu ameshindwa kujipanga. And when God looked at David, aliona ishara ya kiburi. Akajua this king has begun to forget me. I mean to forget me. Akaangalia akaona huyu mfalme ameanza kunisahau. Kwa hivyo kitu ambacho huonyesha Mungu ya kwamba watu wameanza kumsahau ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapotembea katika kiburi huwa wanaonyesha ya kwamba wamemsahau Mungu. Give us verse number 12. Hebu tupatie mstari wa 12. Wakati Mungu aliwaambia wana wa Israeli wasimsahau, aliwaambia hivi kwa kusudi. Mstari wa pili maandiko anasema, akawaambia mkikula mkishiba mnishukuru, ya msinisahau. Maandiko anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Yaani hii ni wakati ambapo umeomba Mungu amekujibu, kuna mambo ulikuwa unatafuta kwa Mungu umeyapata sasa, uliomba Mungu akashuka. Maandiko anasema Mungu akawaambia, si mlikuwa mnatamani kukula na kushiba, mlikuwa mnatamani kujenga manyumba mazuri, mtoke nchi ya utumwa ya Misri. Hayo yote yatafanyika. Mungu akawaambia, muangalie mtakapojipata hapo mahali ambapo maombi yenu yamejibiwa. Mstari wa 13, verse number 13. Maandiko anasema, na makundi ya ng'ombe na kondoo kuongezeka, na fedha na dhahabu kuongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14, Mungu akawaambia nini? Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Maandiko anasema Mungu akawaambia, mchunge mioyo yenu isije ikainuka. Praise the name of the Lord. Hiyo inaitwa kiburi. And there are people today, kuna watu leo ile shida wako nayo na Mungu ni kwa sababu wamesahau kule Mungu amewatoa. Mungu anapoangalia maisha yao, anapoangalia vile wanaongea, vile wanafanya mambo yao, anaona kiburi. Na Mungu anapoona kiburi, anaona watu ambao wamesahau kule amewatoa. Kile ambacho kilifanya shetani wakakosana na Mungu milele ni kwa sababu alisahau ya kwamba yeye ni kiumbe, akaingiwa na kiburi, akatamani nafasi ya Mungu. So when God looked at Satan, he saw pride. And beyond pride, he saw a creature that had forgotten that God had done. Hallelujah. I mean, had forgotten what God had done. Shetani alikuwa amesahau aliumbwa na Mungu, akasahau ni Mungu aliyempea mamlaka. Kwa hivyo watu wanaposahau huwa wanaingiwa na kiburi. Praise the name of the Lord. Kiburi huonekana kwa njia nyingi sana, kupitia maneno ambayo watu wanazungumza. Kiburi huonekana kupitia matendo ya watu. How people speak and their actions can show pride. Praise the name of the Lord. Wakati watu wanainuka na walikuwa wanapitia shida wakati fulani, Mungu akawatetea, akawasaidia. Wakisikia wengine wana shida, wanasema watu hawajui kujipanga. Hiyo ni ishara ya kusahau. Bwana asifiwe sana. Unaposikia watu wanasema ya kwamba watu ni kujipanga, hawajipangi, watu ni maskini kwa sababu hawajui kufanya kazi. Kuna maneno watu wanaweza ongea, Mungu asikie kutoka mbinguni, aone hawa watu ni kusahau. Kwa sababu watu wale wale tu kuna wakati ambao wangependa kufanya kazi na kutia bidii lakini walikosa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu leo ambao wanatamani kufanya kazi lakini kukosa wamekosa. Praise the name of the Lord. Wameomba, wamefunga lakini hawapati mahali pa kufanya kazi. Lakini wakati mtu anasimama ambaye alikuwa mmoja wao na Mungu akamtetea akamsaidia, sasa ana kazi, amejipanga, anaona wengine hawajui kujipanga, anaanza kuongea ovyo ovyo carelessly, then that is a sign to God ya kwamba huyu mtu ameanza kusahau. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika maisha yetu kama Wakristo, kama waombezi, lazima tuwe very careful Mungu anapojibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukaongea careless. Tusije tukafanya mambo carelessly ambayo yataonyesha kwamba tumesahau.
Tusije tukafanya mambo ambayo yataonyesha kiburi ya kwamba tumesahau kule Mungu ametutoa. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha ya maombezi, as we pray, God hears and answers us. But there is one danger that people can become proud and forget where God has taken them from. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa sababu ya muda sitaki kuendelea sana, lakini nataka kuleta kwetu ya kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu tafuta katika maisha ya watu wake ni maombi haya ya kukumbuka. Watu wanapokuja mbele za Bwana wanatafakari, wanaangalia nyuma, wanahesabu matendo ya Bwana, wanahesabu kule Mungu amewatoa. It is a sign that we have not forgotten what God has done. It is a sign to God that we have not forgotten kule ambako ametutoa. Praise the name of the Lord. Maombi haya ya kukumbuka huwa yanatuepusha na dhambi ya kusahau. Kwa hivyo Mungu akawaambia wana wa Israeli, ni dhambi kwenyu kusahau. Msisahau. Wakati mtaona majibu yenu ya maombi, msisahau yale nimewatendea, msisahau kule ambako nimewatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maombi haya ya kukumbuka ni very very important, kwa sababu huwa yanatuepusha na dhambi ya kusahau. Praise the name of the Lord. Daudi akajipata hapo, Mungu alikuwa amemtendea mambo mengi, akaanza kusahau, akaanza kuongea carelessly, akaanza kutaka kufanya mambo kana kwamba ni yeye ndiye ambaye amejileta mahali amefika. Praise the name of the Lord. Kiburi huonyesha ya kwamba, ama kiburi ni wakati ambapo watu wana take credit na utukufu kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika katika maisha yao. Ni wakati watu wanafika mahali wana take the credit for the things that God has done in their lives. Wanadharau wengine, wanachukua credit, wanasema ni bidii yao, wanasema ni kwa sababu ya mali walio nayo, wanasema ni kwa sababu walitia bidii. Ndiposa nilikuwa nasoma neno la Mungu nikaona Paulo wakati mmoja alikuwa anashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo inafanya kazi katika maisha yake. Na akasema hivi ya kwamba mahali nimefika leo ni kwa neema ya Mungu. Na akasema kwamba nimefanya bidii sana, ndio kuliko wale wengine, lakini sio mimi, ni neema ya Mungu. Nikaona Paulo alikuwa very careful asije akasema ya kwamba ni yeye ametenda, ni yeye amefanya bidii ili afike mahali alikuwa amefika katika kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. So even as we pray, hallelujah, and spend time in the presence of God, it is needed that we make prayers of remembrance, ili tukaweze kuonyesha Mungu ya kwamba tuna acknowledge yale ambayo ametutendea, tuna acknowledge kule ambako ametutoa. Praise the name of the Lord. And I pray the mighty name of Jesus ya kwamba wiki hii kila mmoja wetu tutakuwa na wakati wa kukumbuka yale mambo Mungu amekutendea. Niseme ya kwamba it is not a good thing for God to remind you. Bwana asifiwe sana. Daudi ni kukumbushwa, alikumbushwa. Sio kitu kizuri Mungu kukumbusha watu kule amewatoa. Ukiona Mungu anakumbusha mtu, tayari kuna shida. Ukiona Mungu anakumbusha mtu, huyo mtu ako karibu kuanguka. Ukiona Mungu ameanza kukumbusha mtu, kuna hatari, kuna shida. Kwa hivyo Mungu tamani watu wenyewe wakumbuke bila kuwakumbusha. Watu wenyewe wawe na moyo wa kushukuru kila wakati. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata siku ya leo tumekuja kumwambia Bwana tunakushukuru kwa sababu ya makuu yako na matendo yako katika maisha yetu. Psalms 136 and verse number 1. Psalms 136 and verse number 1. Tunaona maombi haya ambayo naita maombi ya kukumbuka. These are prayers of remembrance. Psalms 136 and verse number 1. Ukisoma hiyo chapter yote, haya ni maombi ya kukumbuka matendo ya Bwana. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, verse number 2. Hallelujah. Mshukuruni Mungu kwa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 3. Let's continue. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Verse number 4. Sasa anazidi kutangaza, anasema ya kwamba yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 5 anasema yeye aliyeumba mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 6, yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kuna wakati ukuja mbele za Bwana unasema ulinikumbuka wakati wa unyonge wangu, fadhili zako ni za milele. Ulinikumbuka wakati nilikuwa na shida, fadhili zako ni za milele. Haleluya. Praise the name of the Lord. Naona tumeruka lakini ni sawa. Maandiko haya yote Psalms 136 ni maandiko ambayo yanaonyesha makuu na matendo ya Bwana katika maisha yetu. And even today we are here to say, Lord, we acknowledge the things that you have done In our lives. Naomba tusimame tunapokuwa na dakika 3 za kushukuru Mungu kwa sababu ya makuu yake na matendo yake katika maisha yetu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana siku ya leo. Katika jina la Yesu, leo tunakuja kutambua Bwana fadhili zako katika maisha yetu. Leo Bwana tunakuja kutambua wema wako katika maisha yetu. Leo Bwana tunakuja kutambua matendo yako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, everybody lift your hands up and just appreciate the Lord for 2 minutes. Mwambie Bwana, ninatambua matendo yako katika maisha yangu. Bwana, ninatambua fadhili zako Bwana katika maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Oh Bwana, ninatambua mkono wako katika maisha yangu. Oh Bwana, ninatambua yale ambayo umenitendea. In the mighty name of Jesus. Leo tunakuja kutambua matendo ya Bwana na makuu yake katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hatutasahau kule Bwana ametutoa. Hatutasahau yale Bwana ametutendea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Oh, sisi sio wale wa kusahau. In the mighty name of Jesus. Lord, we acknowledge your goodness and your mercy. In the mighty name of Jesus. Eh Bwana, tunakumbuka fadhili zako katika maisha yetu. Eh Bwana, tunakumbuka matendo yako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, we give you praise, we give you honor. In the mighty name of Jesus. Leo tunatangaza ya kwamba mahali ambapo tumefika Bwana ni kwa sababu ya mkono wako. Mahali ambapo tumefika Bwana ni kwa sababu ya fadhili zako. In the mighty name of Jesus, si kwa sababu ya hekima zetu, si kwa sababu ya bidii yetu Bwana, ni kwa sababu umetuhurumia, ni kwa sababu Bwana umetusaidia, ni kwa sababu umetuwezesha. Katika jina la Yesu, yale mambo ambayo tunayaona katika maisha yetu, mema yote Bwana ambayo tunayaona ni matendo yako. Tunakushukuru, tunasema ni asante. In the mighty name of Jesus. Oh, we remember the faithfulness of God. We remember the great things that God has done. We remember the journey we have walked with our God. In the mighty name of Jesus. Tunakumbuka kule Bwana alitutoa, kama vile Daudi maandiko anasema akaketi akaanza kukumbuka kule Mungu amemtoa, akakumbuka ya kwamba Mungu alimchukua akiwa analisha kondoo, akakumbuka Mungu alimchukua wakati alikuwa peke yake, hana nyumba, hana boma, hana jamii, lakini Mungu akamfanya mfalme, akamuinua, akambariki, akampa jamii. Ah, rabosha kata. We give you praise and we give you honor, Lord. In the mighty name of Jesus, we thank you for the things that you have done in our lives. Tunakuja kutambua Bwana matendo na fadhili zako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, sometimes we may look like we are forgetting, but today we come to remember the goodness of God. We come to remember the faithfulness of God. In the mighty name of Jesus, leo tunakuja kukumbuka yale ambayo Bwana ametutendea. In the mighty name of Jesus, somebody just look back and see the faithfulness of God. Angalia nyuma, ona uaminifu wa Bwana. Angalia nyuma, ona matendo ya Bwana. Angalia nyuma, ona yale mambo ambayo Bwana amekutendea. In the mighty name of Jesus, angalia uone Mungu kule amekutoa, mahali amekufikisha siku ya leo. Wacha moyo wako ujawe na shukrani. In the mighty name of Jesus, oh Father, we give you praise and we honor you. In the mighty name of Jesus, we give you praise and we honor you. In the mighty name of Jesus, we give you praise and we honor you, Lord. In the mighty name of Jesus, Rikalabashanda, Rikalabashataraba, Rikalamazaya. Blessed be your name, honor to your name. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, tunatambua Bwana wema wako katika maisha yetu, tunatambua fadhili zako Bwana katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. We glorify your name in the mighty name of Jesus. For the things that you have done, we declare, Lord, that your mercy endures forever. We declare, Lord, that your mercy endures forever. In the mighty name of Jesus, we bless you, O God. We give you all the glory. In the mighty name of Jesus, tunakubariki Bwana, tunakuinua Bwana kwa sababu ya fadhili zako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, blessed be your holy name. Honor to your holy name. We thank you, Father. We bless you, Jesus. Thank you for the things that you have done. In the mighty name of Jesus, thank you for every miracle that we have seen in our lives. In the name of Jesus. Asante Bwana kwa milango uliyotufungulia katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa huruma na rehema zako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, we thank you, Father, and we glorify your holy name. In Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program.
We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.